Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia ugonjwa ambao unajulikana kama scabies. Scabies ni ugonjwa gani? Tazama video hii mpaka mwisho ili ujue kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu wa scabies. Scabies huhusisha mtu kuwa na vipele na muwasho kwenye ngozi yake, ambacho chanzo kikubwa cha hali hii ni kutokana na kung'atwa au inatokana na shida ya utitiri mdogo sana ambao kwa kitaalamu hujulikana kama Sarcoptes scabiei. Mtu hupatwa muwasho sana kwenye eneo hili ambalo utitiri huu umechimba, na wakati mwingine hali hii huwa mbaya zaidi, hasa nyakati za usiku ambapo utitiri huu huhitaji kuchimba zaidi. Scabies inaambukiza na inaweza kuenea haraka kupitia mawasiliano ya karibu ya mtu na mtu katika familia yako, kikundi cha watoto, darasa la shule, nyumba ya uuguzi, magereza na kadhalika. Kwa sababu upele huu huenea kwa urahisi, wahudumu wa afya mara nyingi hupendekeza kutibu familia nzima au watu wote ambao wako karibu na muhusika mwenye tatizo hili. Sasa twende moja kwa moja tuelezee kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu wa scabies, chanzo chake, dalili pamoja na tiba yake. Scabies ni ugonjwa ambao uko kwenye kundi la magonjwa ya ngozi, na ugonjwa huu huhusisha hali ya kuwasha na kuwa na madoa madoa mekundu kwenye ngozi, ambao madoadoa haya yanasababishwa na utitiri, ambao utitiri huu ndio unaosababisha pia hali ya kuwasha. Aina hii ya utitiri kwa kitaalam ndio hujulikana kama Sarcoptes scabiei. Dalili za ugonjwa wa scabies. Mtu mwenye ugonjwa wa scabies ataonyesha dalili zipi? Zipo dalili mbalimbali ambazo huweza kujionyesha endapo mgonjwa ana tatizo la scabies, na hapa tumekuchambulia baadhi ya dalili hizo kulingana na chanzo husika. Mtu kupata muwasho sana kwenye ngozi yake, na sana sana muwasho huu kama nilivyosema huzidi sana nyakati za usiku. Kuanza kupata upele kwenye ngozi, mfano ni kwenye picha unazoziona zinazopita kwenye video hii. Ngozi kuanza kuwa na madoadoa mekundu, na maeneo ya ngozi ambayo huweza kuathiriwa zaidi ni pamoja na katikati ya vidole, eneo la kwapani, kuzunguka kiuno, kwenye mikono, chini ya miguu kwenye sole, kuzunguka maziwa au matiti, kwenye sehemu za siri za mwanaume, hapa tunasema around the male genital area, eneo la matakoni, kwenye magoti. Na kwa upande wa watoto wadogo sana sana hutokea kwenye kichwa au tunazungumzia kwenye scalp, viganja vya mikono pamoja na eneo la miguuni. Endapo dalili hizi zimejitokeza, ndipo tunapoweza kusema kwamba hivi ni viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa scabies. Na kama nilivyosema, ugonjwa huu uko kwenye kundi la magonjwa ambayo yanaathiri ngozi. Sasa baada ya kuonyeshwa dalili hizi na ukafanya vipimo mbalimbali, ndipo unapokuja kwenye swala la treatment. Kwa baada ya diagnosis na kujua chanzo ni scabies, ndipo tunapokuja kwenye swala la matibabu. Matibabu ya tatizo la scabies. Zipo njia mbalimbali ambazo huweza kutumika kutibu ugonjwa huu wa scabies, pamoja na vitu vya kuzingatia, ambavyo vitu hivi unaweza kuvifanya hata ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia miongoni mwa vitu hivyo tunazungumzia sana sana kuhusiana na swala la usafi, ambapo hapo tunazungumzia usafi wa mwili pamoja na nguo zako kwa ujumla. Na kwa upande wa tiba, zipo dawa mbalimbali ambazo huweza kutumika, zikiwemo dawa za kunywa kama vidonge au krimu za kupaka kwenye ngozi ili kumsaidia mgonjwa mwenye tatizo hili. Lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako endapo una shida hii, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa.
Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na ugonjwa huu wa scabies. Lakini pia kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za style hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. See you the next sessions.